Salimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni wakati mwingine na majira mengine tunakutana tena katika chaneli yetu pendwa ya Boanerge TV kwa ajili ya kuelezana habari njema kutoka ufalme wa mbinguni. Habari hizi ni njema kwa sababu zinatujenga katika sura ya Mungu. Somo letu linaendelea. Je, unayo imani? Jichunguze kama bado unayo imani. Kwa maneno mengine tunaweza tukasema hivyo. Basi ndugu mpendwa, niendelee na mahali pale ambapo mwendelezo wetu unaendelea. Hii ni sehemu ya tatu, nikukaribishe katika kipindi hiki kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, ufalme wako uje hata sasa. Na katika jina la Yesu tunajikabidhi chini ya mkono wako ulio hodari, Bwana mwamba wa maisha yetu. Tunaomba Mungu katujalie neema tena ya kujifunza zaidi, tupige hatua zaidi, ili mtazamaji apate kuelewa kile ambacho anastahili kukiamini na vile anavyostahili kuamini na kuilinda imani. Ninakushukuru mwaminifu wa haki kwa sababu Roho Mtakatifu sasa yupo kazini kwa ajili ya kutusaidia na kutufafanulia mafumbo yaliyo magumu. Ni katika jina la Yesu ninamuweka mtazamaji mikononi mwako. Bwana, ninaomba kumsaidia neema ya kuelewa. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Ndiyo ndugu mtazamaji, tuendelee juu ya somo letu la imani. Tumeeleza imani kwamba ni kipawa na kwamba imani ya Kristo inaanzishwa na Kristo, wala si kwa matendo ya sheria mtu awaye yeyote anaweza kupata haki, bali kwa imani ya Kristo tunaweza kupata haki. Hivyo basi niendelee kutoa ufafanuzi mzuri juu ya somo letu hili pendwa la imani, kama kipengele kilivyosema juu ya Wagalatia sura ile ya 2 na mstari wa 16 ndipo ambapo tulikuwa tunaeleza. Kwa hiyo kila mtu aelewe kwa njia ya imani na kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo tunapata imani, na yeye ndiye mwanzilishi wa imani na ndiye anayeitimiza imani kwa Mkristo. Kwa hiyo Mkristo yeyote lazima imani yake ianze na Kristo na amruhusu Yesu Kristo kwamba awe mwanzilishi wa imani kwenye maisha yake. Mtu awaye yeyote akisema anamwamini Mungu, anampenda Mungu na bado hajampokea Yesu Kristo, basi mtu huyo ni muongo. Mtu huyo ni muongo, na waongo wote ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Naomba niliseme neno hili, usiseme linatoka katika kinywa changu kwa namna ninavyofikiria. Hapana, sitaki nifikirie mambo, nataka Bwana nifikirishe juu ya njia yake, na wewe mtazamaji aweze kukufikirisha kwenye njia zake. Katika kitabu kile cha Ufunuo, katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 21, tutazame sura ya 21, sura ya 21 na ule mstari wa 8. Na ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazizi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote na waongo wote na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Kwa hiyo nimesema mtu awaye yeyote akisema anamwamini Mungu, akisema anamwamini Mungu, imani yake iwe imetokana na imani ya Kristo. Yaani Kristo awe amejenga imani kwenye maisha yake. Ikiwa anamkataa Yesu Kristo na anasema anamwamini Mungu, huyo mtu ni muongo. Na tumeona waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti, na hiyo ndiyo mauti ya pili. Kwa hiyo tazama, ikiwa umejenga imani kwa mitume, ikiwa umejenga imani kwa mizimu, ikiwa umejenga imani kwa watumishi fulani wa Mungu, unatakiwa umpende huyo mtumishi wa Mungu kwa sababu anao ujumbe mzuri kupitia Mungu, lakini usijenge imani kwake akasimama yeye kama Mungu. Hilo litakuwa ni kosa kubwa.
Anayeaminiwa ni Mungu peke yake, na kwa kupitia imani ya Kristo. Yaani Kristo ajenge imani ndani yako ili uweze kumwamini Mungu. Pasipo huyo Kristo hakuna amwaminie Mungu. Hao wote ni waongo. Kwa hiyo niseme hivi kwamba waongo wote ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hiyo ndiyo mauti ya pili. Kwa hiyo ndugu yangu, hebu jiepushe na mauti ya pili. Jiepushe na mauti ya pili. Kwa hiyo kuna watu wanaofikiri dini, wanaofikiri kwamba kuna watu wanaofikiri kwamba dini ndizo zinaweza kuwajengea imani pamoja na mitume. Hapana, hiyo ni roho ya udanganyifu. Yaani utasikia sisi dini yetu tuna imani hii, sisi dini yetu tuna imani hiyo. Ni roho ya udanganyifu ambayo imedanganya watu wengi, na wamedanganyika hao watu, wanatembea katika udanganyifu wakisubiri lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna mtume atakayeanzisha ndani yako imani. Hakuna mtume atakayeanzisha ndani yako imani isipokuwa mwana wa Mungu Yesu Kristo ndiye mwanzilishi wa imani ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani ya Mungu ya kumwamini Mungu inaanzishwa na Yesu Kristo ndani ya mtu. Japokuwa tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii, japokuwa tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii, kwamba hawa walitutangulia kwa imani iliyoanzishwa ndani yao ya kumwamini Mungu, na sisi vivyo hivyo tuipokee hii imani kilicho kipawa cha Mungu kupitia mwanaye wa pekee Yesu Kristo, ili tuwe na uwezo wa kumwamini Mungu na kumuishi Mungu, kukiishi kile unachokiamini, sio kinyume chake. Kwa hiyo ndugu mpendwa, lazima utambue misingi ya imani ni nini. Msingi wa imani ni neno la Kristo na Kristo mwenyewe. Kwa hiyo kwa neno la Kristo tukilisikia, imani inaingia. Kwa hiyo anaanza kuanzisha imani ndani yetu na tunaanza kumwamini Mungu. Kwa hiyo ni uwezo, ni kipawa ambacho mtu anajaliwa na ni ruhusa, yani hiki kipawa kimejaliwa kwa kila mtu anayemsikia Mungu akajenga imani ndani yake, akaruhusu Yesu Kristo aingie ndani, aanzishe imani, aikuze imani, aikamilishe imani ya kumwamini huyu Mungu, huyu mtu atakuwa na uwezo wa kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema japokuwa tulikuwa katika misingi hiyo ya mitume na manabii, haimaanishi kwamba imani yetu tumejenga kwa mitume na manabii. Wao wanafanyika kuwa msingi ulio imara kwa sababu hawakutetereka katika imani. Basi na sisi tusitetereke katika imani. Kwa hiyo manabii ndio waliobeba ufunuo, ndio waliobeba ufunuo juu ya Yesu Kristo ambaye ndiye mwanzishi wa imani ndani yetu. Kwa hiyo walijenga ufunuo juu ya Yesu Kristo, juu ya ujio wa Yesu Kristo. Ikiwa kuna nabii hana ufunuo wa ujio wa Yesu Kristo kama mwana wa Mungu na Mungu kamili, basi huyo ni nabii wa uongo, huyo ni mtume wa uongo. Kwa hiyo usikae katika roho za mitume wa uongo ukazani utampokea Mungu tu kwa njia hiyo. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama wanamuelezea Mungu, sio wote wote wasemao Bwana Bwana wataurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kuna watu watasema juu ya habari za Mungu, lakini si kinyume na njia sahihi ya kumweleza Mungu ambaye ndiye Yesu Kristo na mwanzilishi na mtimiza imani juu ya watu. Hao watu ni waongo. Ni kusii mwana wa Mungu, mpokee Yesu aingie ndani, ajenge imani, aitimize imani, akusaidie kuishi imani, akusaidie kumwamini Mungu katika mazingira yote, katika majira yote. Mungu huyu ndiye anaaminiwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo Yesu Kristo anapoingia ndani, anakuja kuanzisha na kutimiza imani, imani yenye nguvu, imani yenye matendo, imani yenye uwezo wa kuhama.
Kuhamisha milima, imani yenye uwezo wa kuhamisha matatizo, imani yenye uwezo wa kuhamisha magonjwa na laana ni kupitia Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila asiye na imani ya Kristo na imani katika Kristo amekwisha kuhukumiwa. Biblia inasema hivi, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapokea giza kuliko nuru. Giza ni hao mitume, giza ni hao manabii wa uongo, giza ni hao mitume wa uongo waliomweleza Mungu kinyume na mpango wake. Mungu alimtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo awe ndo msingi wa ujumbe wa mitume na manabii. Lakini wakaja mitume wengine wamebeba vitu vya kwao na kumbeza Yesu Kristo. Hao mitume watakupoteza na wao watakupa tiketi ya kwenda jehanamu. Mwana wa Mungu, mwamini Yesu Kristo azishe imani ndani yako ili uweze kumwamini Mungu na uwe salama hata siku ile ya hukumu. Ninakuchelea sana mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, usifanye mambo haya, usifanye mambo haya. Kwa hiyo nimesoma hiyo katika kitabu kile cha Yakobo 3 mstari wa 18 mpaka ule wa 19. Labda nitarudia tena, nirudie tena, niweke msisitizo, nijenge msingi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo neno la Mungu linasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Yakobo 3 mstari wa 18 mpaka wa 19. Hao mitume hao waliokuja kinyume na ufunuo wa Yesu walikuwa ni wenye dhambi, wazizi wa asherati wakubwa. Ndio maana walioa wanawake wengi kwa sababu ya uzizi wao, walevi, wachawi. Wakajenga msingi ya imani ambayo si msingi wa Mungu. Wakalitengeneza giza, watu waliamini giza na kulipenda giza, kwa sababu na watu wenyewe ni waovu. Kwa hiyo ni rahisi kupokea uovu kuliko kupokea wema. Lakini manabii wale waliosimama katika kweli, japokuwa walipita katika magumu hata kuuawa kinyume na hawa watu, lakini msingi wa Mungu ulibaki kuwa imara. Na ndiyo imani ambayo ninakwambia siku ya leo, mwana wa Mungu, kwamba imani ya kumwamini Mungu inaitwa imani ya Kristo. Na hii imani ya Kristo inaanzishwa na Kristo kwa njia ya neno la Kristo. Kwa hiyo utaipokea kwa njia hiyo, kwa njia ya kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni vizuri watu watambue kuwa ni imani yetu, kuwa si imani yetu bali ni imani ya Kristo. Yeye ndio mwenye mali, ndiye anayemiliki. Hakuna mmiliki wa imani, hayupo. Halo, halo, unisikie hapo ulipo. Umekaa tu unawaza, unawaza nini? Hebu elewa neno hili kwamba imani ya Kristo tunaipata kupitia Kristo kwa njia ya kusikia neno la Kristo, na yeye ndiye atakayeianzisha imani ndani yetu, na yeye ndiye atakayetimiliza imani ndani yetu. Kwa hiyo mtu anayesimama, oh, sisi imani yetu, pepo mkubwa, wewe una mapepo. Hiyo ni roho chafu, roho ya giza imekuvaa. Achana na maneno imani yetu, imani yetu. Huna imani wewe mpaka umempokea Kristo upate imani. Kwa hiyo lazima utambue eneo hili. Ninasimama kwa ukali wakati mwingine kwa sababu kuna watu wanafanya mizaa na habari za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ubarikiwe mwana wa Mungu. Ninakuja kwa kifupi sana ili upate kuelewa hatua kwa hatua, halafu tutamaliza somo kwa wakati wake na majira yake. Hii ni sehemu ya tatu. Mungu akubariki sana, ubarikiwe sana. Namba zetu za mawasiliano kwa ajili ya maombi, namba zetu za mawasiliano kwa ajili ya maombi na maombezi na uponyaji na sadaka. Yule mtu ambaye amebarikiwa anatamani kutuma sadaka kwa mtumishi wa Mungu ili iendelee kusaidia, pamoja na ununuzi wa MB kwa ajili ya kuupload video nzuri zenye mahubiri mazuri. Ninaomba uchukue namba zifuatazo. Namba yetu ya kwanza ni ya Vodacom, alama ya kujumlisha 255 766 018 347, na kampuni ya Halotel alama ya kujumlisha 255 629 01 03 01. Boa Benki, kampuni yetu, benki yetu ya Boa Bank inaitwa Bank of Africa. Tuna akaunti yetu huko ambayo inaweza kutuma sadaka yetu na ikawa salama na ikatenda kazi ya Bwana iliyokusudiwa. Kwa hiyo ni Boa Bank 42 23 93 10 38 07 07 19. Mungu akubariki sana. Niombe, ikiwa unaumwa, naomba ukamate hapo mahali ambapo panakusumbua na Bwana atakwenda kukuponya. Ikiwa kichwa kinauma, ikiwa mgongo unauma, ikiwa una tatizo la kutokwa na damu, ikiwa una tatizo la mimba kuharibika, Bwana atakwenda kukuponya, si kwa mafuta na wala si kwa mizizi wala si kwa udongo wala sio kwa keki za upako. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakubariki wewe mwema, mwaminifu wa haki, ambayo umetujalia kibali hiki kwa ajili ya kujifunza neno lako. Ninasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu uliye mwaminifu wa haki. Ninaomba Bwana ukamfunike kwa utukufu wako msikilizaji na mtazamaji wa Boanerge TV. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninasimama kinyume na magonjwa na laana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Magonjwa na udhaifu vilivyo ndani ninavitoa kwa jina la Yesu. Ninaharibu hiyo roho ya mauti kwa damu ya Yesu, ikakuachie kuanzia sasa, ukawe salama. Tumbo linaloharibu mimba likapate uponyaji kwa damu ya Yesu. Majira na nyakati kama hizi utakuwa na mtoto unayenyonyesha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho za utasa ninazikamata kwa jina la Yesu, zikapate kunyamaza kimya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki mwana wa Mungu. Tupo pamoja. Yesu ni mwema, Yesu ni Mwokozi.